Mwaka wa uchaguzi na tuna mazoezi ya uandikishaji ambayo yanaendelea, na mimi nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wote wajitokeze kwa wingi katika kuhakikisha wanajiandikisha ili kutumia haki yao kidemokrasia. Na niwaombe wananchi wangu wa jimbo la Magomeni, kwa wale ambao hawakupata fursa ya kujiandikisha hapo nyuma, basi watumie nafasi hii kujiandikisha. Na kushukuruni.
Kwa majina naitwa Julius Sanga. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwanza ninashukuru Mungu kwa kuweza kutupa nafasi ya kuweza kushiriki na kuyashuhudia mambo makubwa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwanza pia tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Suluhu Hassan ambaye ameonesha wazi kwamba akina mama wanaweza. Mambo makubwa aliyoyafanya kwenye nchi hii hayawezi kuelezeka na muda hauwezi kutosha. Kafanya mambo mazuri kwenye afya, kafanya mambo mazuri kwenye elimu, miundombinu na maeneo mengine. Na kwa msingi huo niweke wazi kwamba chama cha upinzani kitasubiri sana, kitasubiri sana. Na kwa msingi huo niseme tu mitano tena, kazi iendelee, tukutane Oktoba kwenye sanduku la kura. Na nina uhakika tutamimina kura za kutosha. Lakini tunamwomba Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuzidisha maendeleo ni makubwa ambayo anatupatia kwenye sekta ya elimu. Amejenga madarasa ya kutosha, miundombinu ya kutosha, lakini kwenye barabara tuna barabara nyingi zinazoingia na zinazotoka kwenye mitaa yetu. Lakini kwenye sekta ya afya analeta dawa za kutosha. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa amefanya mengi na anaendelea kufanya mengi, tunaamini kwamba ataendelea kufanya haya aliyoleta sasa hivi, ataendelea kuleta zaidi na zaidi. Mama Samia mitano tena.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.